Shosti Tusemezane.
Kwenye maisha yetu ya kila siku Mwenyezi Mungu anakuwa anatubariki vitu vingi sana, vingi mno. Vingine tunavyoviomba na vingine ambavyo hata hatuviombi, bali anatubariki sana. Na muda mwingine anatubariki kutokana na muda wake ambao uko sahihi na sio kalenda yetu. Kuna siku nilikuwa kanisani, then huyu mchungaji akasema kitu ambacho I wish ni share na wewe kwamba alisoma nukuu, I don't remember where, lakini akasema kwenye mstari kwamba kuna wakati na bahati. Kwenye Biblia kuna hiyo quote kwamba kuna wakati na bahati. Sasa yeye huyo mchungaji akawa anaelezea kwenye hicho kitu cha wakati na bahati kwamba muda mwingine unaweza ukawa na wakati sahihi, lakini sio bahati yako. Inaweza ikawa kitu fulani ni bahati yako, lakini sio wakati wako. Umeelewa? Kwa hiyo in between, jambo la Mungu akiwa amepanga kwako anakupa vyote, wakati na bahati. Yaani kuna kitu unakuwa unakihangaikia kwa miaka mingi sana, then siku inakuja tu kinatokea. Yaani unaona jamani nina bahati na hichi kitu sio bahati. Yaani sio kwamba ni coincidence tunasema, ni kwamba ni wakati na bahati. Yaani ulikuwa wakati sahihi na bahati yako ilikuwa dhati. Hayo ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Umeelewa kwamba muda mwingine we have been praying for things muda mrefu sana. Muda mwingine unarudi unamuuliza, hivi Mwenyezi Mungu umesahau? Hakusahau. Unaona, kuna this quote anasema Mungu hasahau sala zetu, Mungu hasahau machozi yetu, Mungu hasahau chochote kile, hasahau. Lakini tu ni kwamba Mungu huyu anakusubiria wakati na bahati, kwa sababu kalenda yake haziko sawasawa na kalenda yetu. So if you're praying, sawa, hakikisha unaendelea kuomba, hakikisha unaendelea kusali bila kukata tamaa, japo kuna kukata tamaa, japo kuna point maisha unamuuliza, unarudi Mungu unasema hivi, Mungu jamani, unanisikia? Inafika point unakosa hata morali ya kusali, unaona hey, Mungu hatanisikia, haya majanga anaonipa na nini. Lakini kumbuka pia jaribu lako moja Mungu analokupa inamaanisha ana milango saba ya kutokea, nayo ni maandiko yanasema hivyo. Lakini je, nafsi yako ni kubwa kiasi gani kusubiri? Nafsi yako ni kubwa kiasi gani kusubiria kalenda ya Mungu itimie? Nafsi yako ni kubwa kiasi gani kuhandle hiyo mikiki mikiki? Muda mwingine tunakuwa na nafsi zetu vidogo. Nikiwa nasema vidogo, inamaanisha kwamba imani yetu inakuwa iko imetingiswa sana to the extent ambapo tunakata tamaa. Lakini popote unapokata tamaa, unapofeel umekata tamaa, kumbuka kuna wakati na Mungu na bahati. Vyote hivyo vinaenda pamoja, na Mungu akifika point ya kukubariki, atakubariki tu, atakubariki kwa wakati wake sahihi, na bahati yako ipo tu, lakini tu ni muda. So tuendelee kujipa muda kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu, tuendelee kujipa muda kwenye sala zetu, lakini pia tuendelee kumwomba Mungu atupe nafsi kubwa za kusubiria wakati wake na hizo bahati alizotuahidi kutokana na maandiko yake. Sawa mpendwa,